Bajeti ya mikopo ilikuwa ni bilioni 550. Ilikuwa ni ile ile ambayo iliongezwa with big jump kutoka 464 kwenda 570. Sasa kwa ku maintain constant budget ile, maanake ni kwamba wale wanafunzi ambao udahili uliongezeka wakaingia mwaka wa kwanza, wanaenda mwaka wa pili, wanastahili kupata mikopo bila kuongeza hizo bilioni 570, zikaongezeka zaidi. Udahili wa mwaka wa kwanza hauwezi kuwa sawa na wale ambao tulikuwa na wanafunzi 70. Kwa hiyo momentum ile itakuwa maintain tu endapo budget ingekuwa zaidi ya bilioni 570. Kwa hiyo sisi tayari tuna engage na hazina na tumezungumza na waziri wa fedha sana kuangalia kwamba udahili huu ambao umedrop kwa mwaka wa kwanza umedrop, lakini mwaka wa pili umeongezeka sana, kwa sababu wale mwaka wa kwanza wameendelea mwaka wa pili, idadi ya wanafunzi wanapata mkopo mwaka wa pili sasa hivi ni kubwa kuliko ambavyo imewahi kutokea. Lakini sasa kwa sababu wamechukua zile fedha, wanaingia mwaka wa kwanza, idadi imepungua. Tuna engage na Wizara ya Fedha, tuna mazungumzo, naona yanakwenda vizuri, kuangalia namna ya kurescue situation kwamba at least ile status quo ya vigezo vilivyotumika wakati ule tuhakikishe kwamba wanaweza tuka retain wale wanafunzi wakaendelea kupata mikopo. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, mapendekezo hapa ni ya muda mfupi kama hili nilosema, lakini kuna mapendekezo ya muda mrefu. Mojawapo kupitia upya bodi ya mikopo, jingine kuengage zaidi private sector, na la mwisho kuangalia tunaangaliaje mambo ya kibajeti. Haya yote ni ya kwetu, kwa sababu hata bajeti hii ya 570 tulileta hapa bungeni, waheshimiwa wabunge mkaturidhia, tukashukuru, tukasonga mbele. Crisis tumeiona wote, tunazungumza, tunaamini baadaye tutajua cha kufanya kwenye short term na long term. Lazima tutakuja na mkakati kama ambavyo imependekezwa hapa kuhakikisha kwamba hii changamoto tunajaribu kuipunguza kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa muda wako.